E-Newz.
Thought that I would really come out. I was just telling him, look, I'm just going back home.
Katika kipindi hiki ambacho Kenya imekumbwa na janga la shambulio la kigaidi katika jengo la biashara la Westgate jijini Nairobi ambalo mpaka sasa limesababisha watu 68 kupoteza maisha yao na wengine 175 kujeruhiwa, wadau wa burudani na wasanii mbalimbali kutoka Afrika Mashariki wameonyesha kuguswa na tukio hili kwa namna mbalimbali, kwa njia mbalimbali, hususan ile ya mtandao wa kijamii. Kati ya wasanii wengi, nyota Jose Chameleone kutoka Uganda ameonyesha hisia zake kwa kuandika maneno yanayosomeka "Condolences Kenya, Westgate attack, be strong as a nation." Wakati kutoka Kenya, mwanadada Wahu Kagwi ameandika "God bless Kenya, God protect Kenya, God bring peace to the families that have lost loved ones and recovery to the injured. Amen." Kwa upande mwingine, kutoka Tanzania, msanii Lameck Ditto ni mmoja kati ya wasanii walionyesha masikitiko yao makubwa kwa janga lililoipata Kenya kwa kuandika "Unyama umewatoka wanyama na kuwaingia binadamu." Hii yote ikiwa ni kuonyesha kuwa jamii yote kwa sasa ipo pamoja na Kenya katika wakati huu mgumu.
Ndio nimerudi maksudi, nikicheki mic mi huona sina budi, niko na
Msanii mwingine ambaye amekuwa akifanya vizuri katika tasnia ya muziki nchini Kenya, Bamboo, na yeye ameamua kutangaza nia kuwa kwa sasa amefikia kikomo kufanya muziki wa kidunia na ameamua kugeukia upande wa pili kufanya muziki wa kumsifu Mungu. Kupitia ukurasa wake wa Facebook na Twitter, Bamboo ameandika kuwa amemalizana na muziki wa kidunia mpaka sasa ameamua kugeukia lango la Mungu kumfanya yeye mwanamuziki, ambapo msanii huyu ameongeza kuwa hajali watu watasema nini juu yake na ujumbe wake ni kama unavyosomeka hapa. Taarifa hizi zimekuja kama taarifa za kushangaza kidogo kwa wengi, huku wengine wakichukulia kawaida, hasa kutokana na kumbukumbu kuwa hii ni mara ya pili kwa msanii huyu kutangaza kuokoka na kuachana na muziki wa dunia, msimamo ambao aliuachia muda mfupi tu baada ya kuhamia huko nchini Marekani.
2, 5, 5, flow, flow, flow.
Better than them. 'Cause I'm hotter than them, tighter than them.
Mwanadada Zari aka The Boss Lady kutoka nchini Uganda amekuwa ni mwenye furaha katika historia ya maisha yake kwa siku ya leo ambapo anatimiza miaka 33 tangu kuzaliwa kwake. Siku hii inakuja katika wakati huu mzuri na mwafaka, hasa ikikumbukwa kuwa katika tarehe kama hizi mwaka jana mrembo huyu alikuwa katika ugomvi mzito wa ndoa yake ambapo mume na baba wa watoto wake alimwacha na kuanzisha mahusiano na mwanadada Sharon. Zari kwa sasa pia yupo katika maandalizi ya sherehe kubwa ya All White ambayo huifanya kila mwaka, ambapo kwa mwaka huu imepangwa kufanyika tarehe 19 mwezi Disemba jijini Kampala nchini Uganda.
Zari with the billionaire, 'cause I'm sweeter than them, better.
Andazi sitaki, nataka kitumbua, na kwenda shitaki atakayekichukua. Chapati sitaki, nataka kitumbua, leo nimehamaki, naweza nikaua. E bwana, AT Ali Told Amazing Talent, usiache kuangalia E-Newz kila siku. Hala.
Katika Hala 5 kama kawa na ushine leo hapa anaanza mshikaji anasema naitwa Ali Kimwaga wa Kiluvya Madukani na wapa hai wachezaji wote wa Mkwajuni FC. Guys, E-Newz, it's your boy Emmanuel Mwalongo from Chang'ombe Dom. E-Newz mpango mzima. Hala 5 Real NASA pande za Kigoma Town. Hala 5 kwa masela wote wanaoangalia E-Newz kwa sasa. Chao, chezea E-Newz wewe. Okay, ndani ya E-Newz kama ada kama kawa, it's your boy Mangala Boy. Hala 5 kwa masela wote wa East Malish Camp. Chezea E-Newz wewe, utaota bila kulala. Jengo Hala 5 zimwendee madogo zangu Ramadhani Rajabu, Godfrey Getu Ntendwa. Kushine hapa ni rahisi sana, unapiga picha yako safi kabisa ukiwa umeonyesha vidole vyako vitano ishara Hala 5 na kisha unatutumia kupitia enews@eatv.tv. Unaweza kutuma pia video fupi ya tukio lolote la kiburudani. Kumbuka E-Newz ndio sehemu pekee ya kupata updates za ukweli za burudani. Mimi ni Margaret Richard, endelea kutazama EATV wakati wote na furahia Hala 5 video yetu kwa leo.
Unaangalia E-Newz na Dominic Kinyarifa na wanajeshi kutoka kambi ya Musoma. Usibonyezee, tutakupoteza. Iga E-Newz tukukaange. Hara baby.
Jipange na wasurutumbi kutoka Musoma.
Hara.
Utakaangwa bro.
Tunang'ata E-Newz, Dominic Kinyarifa waue, sielewi.
Hala, si ni wakali.
Wala.